Eh?
Maembe.
Unapajua unapouza ndio tutakuja kupigwa ujue sisi. Kwa hiyo inakuwaje? Ikitokea tumeyakosa tunafanya.
Sasa Steve sikia. Tushawakodisha pikipiki, tushabeba tunaita mpaka huko. Utamwambia eti hujui maembe yalipo.
Kwanza hamna kutafuta maembe, nisubiri nikuonyeshe.
Wewe tuzunguke zunguke nao tu.
Sawa.
Tunamwambia amekosekana, kwani tufanyaje?
Vipi jamani?
Ah, tunaondoka sasa hivi boss.
Washa pikipiki. Utapata, utapata.
Hebu mpigie Mama Gaude kama nani maembe.
Hebu jua hapa palikuwa na maembe mengi sana.
Ndio nimeanza kuamini ile kauli yako kaka, ile ya yamekuwa adimu. Unasikia? Wewe kama hii banda ilikuwa na maembe masaa 24 muda wote.
Wewe hujachoka?
Hasa sio wanatushaurije kaka?
Hauna, ngoja. Kwanza tungeomba tufahamu hii mizunguko yote kama ulivyoona kwa ajili ya kumpambania mkeo apate maembe. Mpaka hapa sisi tayari tumesha utatupa shilingi ngapi?
Yaani tukisema bado tuishie hapa hapa, yaani tumekosa maembe tuishie hapa hapa. Si chetu ni shilingi ngapi hapa?
Hebu tuweni serious ndugu zangu. Hayo maembe mimi ninapata au sipati?
Alafu kaka, kitu sichoelewa. Unajua tumekuthamini sana. Mwenyekiti katuite maji ni sisi hatujaenda. Tumeamua tuokoe maisha ya mkeo. Unajua hapa akikosa maembe siku mbili itakuwaje? Mwanamke anaweza kakaa na njaa siku ngapi ndani?
7 5 5.
7. Mwanaume miezi
Yaani mwanamke ndo ana uwezo kukaa siku nyingi bila kufa akishinda njaa kuliko mwanaume.
Siku ngapi?
Mwanaume anakaa siku
Siku 5 umesema?
5.
Bila kuwa yaani hanywi maji hani nini? Wewe unaweza. Mwanaume gani?
Si ndio anakufa?
Wamejaribia wanaume wa Ulaya huko, unakuja kulinganisha na wanaume wa huku kwetu. Wewe chizi.
Ehe. Kwa hiyo tunafanyaje? Wewe unashaurije? Una ushauri gani?
Yaani mimi ndo niwashauri nyinyi.